Chomoza, a hub of hope.
Karibu sana mwanafamilia wa Chomoza katika Timanzi. Najua hatujaonana kwa muda mrefu sana, hatujakaa hapa kuzungumza, lakini leo imekuwa ni siku nzuri sana kwa sababu mbele yangu ninaye mtu ambaye namkubali sana kwa kazi anayoifanya, lakini pia kwa uwezo ambao Mungu amempa. Ni ukimwangalia umri wake na vitu anavyovifanya tofauti. Bado ni kijana lakini ana uwezo mkubwa sana kichwani, lakini pia na vitu vikubwa sana amevifanya. Leo tumepata wasaa kukaa naye hapa kuweza kuzungumza naye. Horace, mambo vipi?
Naam. Poa kaka, salama.
Uko poa?
Poa kabisa.
Hivi maana halisi ya jina Horace maana yake ni nini?
Horace, maana ya jina halisi ni man of the time. Yeah.
Man?
Of the time.
Nimependa kwanza the way unavyolitaja. Mimi nalitaja vitu tofauti. Nalitaja Kiswahili ni Horace. Unavyolitaja wewe ni tofauti na nilivyolitaja mimi.
Yeah, jina kidogo ni la Uingereza.
Horace.
Yeah, ni Hollands.
Ni Hollands.
Yes.
Karibu brother.
Naam, asante.
Inawezekana wengi hawakufahamu, leo kwa mara ya kwanza watakufahamu, na wengi ambao wataangalia mahojiano haya watataka kukufahamu zaidi, kujua vitu vingi unavyofanya.
Yeah. Ndio. Yeah. Naam.
Nikikuangalia vitu ambavyo unavifanya, naangalia age yako naona bado ni ndogo, lakini pia uwezo nauona ni mkubwa.
Yes. Naam. Kweli kabisa.
Umenielewa eh? Uwezo ni mkubwa sana, na nilipopata salamu kutoka kwa watu wawili watatu na kwa Profesa Mtambo, nikasema haiwezekani, lazima nikutafute tukae chini tuweze kuzungumza.
Yeah. Mtambo. Yes. Yes, kaka.
Horace, wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Horace Pius, mimi ni mbunifu katika masuala ya kisayansi, pia ni mwanzilishi wa kampuni ya HOP. Yeah, so ni kijana mdogo ambaye nafanya teknolojia na tafiti mbalimbali za kisayansi. Yeah.
Tafiti mbalimbali za kisayansi.
Ndio. Yeah.
Umesha tafiti nini kwa unaposema tafiti mbalimbali za kisayansi?
Hamna shida. Tafiti mbalimbali za kisayansi, nikiongelea science ni pana. Na katika mambo ya kisayansi nimefanya tafiti nyingi zaidi. Mpaka sasa hivi nikianza kuzihesabu haraka haraka ni tafiti zaidi ya 100 zinaweza zimefika. Cha kwanza kabisa nimefanya tafiti ya mambo ya kilimo, pia nafanya tafiti katika mambo ya software engineering, pia nafanya tafiti katika mambo ya electrical devices kama hivi unazoziona hapa mbele na vitu vingine vya kisayansi zaidi. Yes.
Horace, elimu yake ni imeishia wapi? Kwa sababu unaposema wewe ni mwanasayansi kidogo tunashtuka.
Yeah. Yes. Elimu yangu nimeishia mpaka kidato cha 4, ila kidogo matokeo ya kukaa vizuri sana, kwa hiyo nikaamua niendelee na vitu vingine vyangu vya kujiendeleza kinye ubunifu na teknolojia zaidi na mambo ya kisayansi.
Sawa.
Yes.
Nimeona uko karibu sana na Profesa Mtambo.
Yeah.
Na amekuwa akizungumza na yeye mara nyingi sana, na wewe umekuwa ukiniambia ni mtu wake wa karibu sana.
Naam. Yes.
Tuambie ni vitu gani ambavyo umeshavifanya kwenye hii taaluma ya kisayansi katika ubunifu? Vitu gani ambavyo umeshafanya mpaka sasa?
Vitu nilivyofanya ni vingi kidogo kama awali nilivyokuambia, na teknolojia zaidi ya 200, ila kwa haraka haraka naweza nikakupitisha katika vichache ambavyo nimefanya. Cha kwanza kabisa nilifanya kutengeneza system ambayo unaweza ukapanda mbegu ikaota ndani ya siku moja. Nyingine kabisa nikafanya kutengeneza AI systems ambayo unaweza kucontrol vitu ndani kwa kutumia devices tofauti tofauti, labda taa, TV na vinginevyo. Teknolojia nyingine nilikuwa nimefanya katika masuala ya nuclear. Nilitengeneza some cool ya nuclear, tunaweza kusema kwa kisayansi tunaita reactor, ambao unaweza kutengeneza mule ndani ukaweka uranium na helium ukatengeneza energy kubwa kidogo ambayo unaweza kusaidia kupata umeme mkubwa zaidi na mengine. Pia nimefanya kutengeneza chemical ambao unaweza kutengeneza PCB boards na mambo mengineyo.
Aise.
Naam.
Uliposema kwamba kuotesha mmea kwa ukaota ndani ya siku moja, hii nifahamishe vizuri inakuwaje hapa?
Siku moja. Yes. Cha kwanza kabisa unakuwa na mbegu ambayo unaiweka. Nimetengeneza kidude kama kitalu nyumba, ambacho kitalu nyumba nitaweka mbegu, mchanga kawaida ambao umeloa na maji kidogo, ambapo baada ya hapo ile sehemu imradi niweze kutengeneza iweze kukua kwa siku moja. Cha kwanza kabisa ile sehemu inatakiwa iwe filled, iwe sealed. Kwa hiyo inakuwa sealed ambayo hewa haipitishi kabisa. Tunaita science tunaita vacuum. Kwa hiyo tunafanya pawe vacuum, ambapo kishakuwa vacuum tunaweka mbegu mle ndani. Nikishaweka mbegu nitafunika.
Baada ya kufunika mle ndani patakuwa ni vacuum kabisa, hamna yoyote ambayo inatoka wala kuingia. Kwa kinachofanya naweka gesi ambayo ni kinyesi cha ng'ombe kibichi kabisa. Kwa haraka haraka tunaweza tukasema natengeneza natural ili kupata natural, kwa sababu kinyesi cha ng'ombe ni kitu natural ambacho kipo, ambacho unakipata tu sehemu ambapo ng'ombe wanaishi. Kwa unachukua kile kinyesi na kukiweka katika kamtungi ambapo ile gesi ikiingia mule inasaidia ule mmea kukua ndani ya siku moja.
Na umeshafanya hivyo, mmea ukaota kabisa.
Yes. Kabisa bila hata mashaka, na bado tunaendelea na experiment kuangalia je, ndani ya wiki tunaweza tukavuna mahindi. Kwa hiyo bado tuko kwenye hiyo experiment ya kuangalia kikubwa zaidi kwamba tunawezaje kufanya hiki kitu kiendelee na kukua mpaka kifike katika matumizi ya binadamu.
Hizi tafiti ambazo unazifanya, kuna taasisi yoyote ama chuo ambacho unashirikiana nao kwa maana ya kuona kile ambacho unakifanya?
Yes, nashirikiana na taasisi inaitwa TILDO, Tanzania Industrial Research Development Organization, ambayo liko Msasani pale Macho. Shirika lile linanisaidia mimi kwenye mambo mengi zaidi kama watafiti wengine chini ya serikali.
Ni binafsi ama liko chini ya serikali? Okay.
Yeah, wananisaidia mimi kwa watafiti wengine kwamba hiki kitu ni cha kisayansi iko hivi, labda kuna laws ambazo za kisayansi protocol nimepitia ambazo mimi sijazijua, wao wananiambia hii ni kitu fulani, hii ni generation, hii ni nini. So wanaelezea kiupana zaidi na kuendelea kupanua wigo wa mimi kuendelea kufikiria zaidi na kujua nini nakifanya, mradi niendelee kukifanyia mazoezi na kukijua zaidi. Naam, yes.
Okay, okay. Hilo ni la kwanza.
Yeah.
Umesema unaweza kutengeneza app ambazo zinaweza kusaidia electronic kwa ajili ya majumbani, maofisini.
Ndio. Yes.
Hii umefanyaje hapa?
Ni rahisi, tunatumia teknolojia moja inaitwa IoT, Internet of Things. Internet of Things ni kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni kukusanya vitu kimtandao. So unakusanya vitu vyote vya ndani, tunavigeuza labda taa, tunaweza tukageuza labda redio, kugeuza labda TV, vika connect na mtandao, ukawa unaweza kupata access navyo kwa kuzungumza navyo au kwa kutumia mobile app ambayo utakuwa umeitengeneza.
Kwa kuzungumza navyo?
Yes. Yes.
Kama mfano labda
Ya mfano naweza nikakuonyesha na taa hapa nimeitengeneza. Hii taa unavyoiona ni taa ya kawaida sana. Na hii taa unavyoiona kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni made in Tanzania. So unaweza ukajionea hii taa jinsi gani ilivyokuwa na muonekano mzuri, ila yeah, imetoka Tanzania kabisa kabisa.
hii hapa hii.
Yaani kila kitu ni from Tanzania.
Kila kitu nani amefanya?
Ni mimi mwenyewe nimefanya
Kabisa ni from the scratch umefanya mwenyewe.
from the scratch. Yeah, na ndio maana kabla pale mwanzo nilikwambia kwamba nina kampuni ambayo inaitwa HOP ambayo tunaweza kutengeneza hizi devices zote.
Tutarudi kwenye issue ya kampuni.
Yes.
Nikimwangalia Horace namuona ni kama ana ufahamu mkubwa sana, mavitu ananitajia naona ni makubwa sana, lakini nikiangalia mwili kidogo nashtuka.
Yes.
Okay, made in Tanzania taa. Hii taa ni nikiangalia hapa hii ni kama nite nini holder nadhani ambayo ndo taa inaingia kwa ndani.
Yeah. Yes, yes. Kwenye holder, yeah.
Hii taa ni taa ambayo naamini mtu yote anaweza kaweka nyumbani akafunga ikawaka.
Ndio, ndio.
Ina maajabu gani?
Maajabu ya hii taa kama nilivyokuambia hapo awali, unaweza ukazungumza nayo ukawa una control taa yako kwa kuzungumza nayo, ukaambia taa iwake, taa itawaka, ukaambia taa izime, taa itazima.
Kwa mdomo?
Yes, kwa mdomo. Yeah, na yani kabisa bila hata mashaka, ila kwa sababu taa haina mic, kwa hiyo tunatumia some radio kama hii unayoiona hapa.
Ah, kaka.
Imradi hii taa nikizungumza kwenye redio, hii redio tena kumpa taarifa taa kwamba umeambiwa uwake, hii taa itaenda kuwaka. Na pindi nikiambia tena hii redio izime taa, itaenda kumwambia hii taa izime. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa tuna kabisa kabisa.
Seriously? Tuone.
Let nikuonyeshe.
Ehe.
Naweza nikaonyesha jinsi gani nazungumza nayo. Hii redio nimeipa jina inaitwa Ola, na inaitwa Alexa. So nikisema Alexa turn on the light itawaka. Ngoja nikuonyeshe. Alexa turn on living room.
Okay.
Yes, kama unavyoona hivyo taa nime control.
Eh?
Ni kama kauchawi ila ndo teknolojia hivyo ilivyo.
Kaka, sio kwamba kuna yale mambo yetu.
Hamna. Na pia naweza nikakuonyesha
Na hii ina uwezo wa kubadilisha rangi ama ina uwezo wa kufanya kitu gani kinaweza kufanyika huko kwenye taa?
Yes, hii taa ina rangi moja, ina mamilion of colors. So naweza nikakuonyesha, naweza nikachange rangi pia, nikakuonyesha. Alexa, change the color to living room to blue.
Okay.
Yes, kama umeona nimebadilisha rangi kwa blue.
Du?
Yes, ni teknolojia nyepesi sana. Na kwa nini nasema living room? Kwa sababu nimeassume kwamba ndani kwako kuna lot of devices. Una taa zaidi ya 200. So kama taa 200 huwezi ukasema turn on the light.
Taa zote zitawaka. So imradi kukutofautisha, ndio maana mimi naitwa Olas, wewe unaitwa Jimmy, so ni jina tofauti tofauti. Kwa hiyo imradi kutofautisha nani vyumba, ndio maana unaweza ukaipa hii living room, bedroom, whatever whatever, na jinsi ambavyo wewe utakuwa na.
Kuna hebu tuendelee kwenye kidogo mimi mtazamaji wa Chomoza nimepata shock kidogo hapa.
Yeah. Leo kuonyesha tena, naweza nikicontrol nikabadilisha rangi tena. Alexa, turn on living room to yellow.
Okay.
Yes, kama umeona yellow. Yeah, pia naweza kubadilisha nikaweka nyeupe. Alexa, turn on living room color to white.
Okay.
Yes, kama umeona hiyo ni rangi nyeupe. Yes. Na pia naweza nikakuonyesha, naweza nikacontrol kwa kutumia app, mobile app ambayo nimetengeneza. Nikuonyeshe. Hii ni app ambayo tumeitengeneza, ipo kwenye simu, ambayo app hii utadownload ito kwenye Play Store au App Store. So app hii unaweza ukacontrol taa yako, unaweza nikakuonyesha nikigusa kwenye button hapa na taa inazima.
Imezima.
Yes, taa imezima, na nikigusa tena kwenye button taa unaona imewaka.
Kwa hiyo hii mtu anaweza akawa labda yuko zake nje ama yuko ofisini, akizima tu taa inazima kwa kutumia.
Yes. Yeah, yani taa unaweza kuicontrol kokote duniani utakapo kuwepo, imradi tu hapo ndani kwako kuwe kuna access ya wifi. So kama kuna wifi, wewe ukienda China, uende Japan, uende USA, uwe Kenya, Mbeya, Mwanza, unaweza kucontrol taa yako kokote ulipo, na utaona kwamba hata nikitumia Alexa itaniambia contact kwamba itanipa notification huko kama taa imezima. Kwa mfano, Alexa, turn off living room. Na umeona kwenye application imezima.
Okay.
So kama kuna mtu yuko ndani kwako ana control vitu vyako, utapewa notification hapa kwamba kuna mtu ameziwasha taa zako na amezizima. Pia hii taa unaweza ukabadilisha rangi ukiwa kwenye app, naweza nikakuonyesha. Kama hivyo unavyoona, unaweza ukachange color. Nikiweka hapo kwenye nyekundu tunaona inabadilika nyekundu, nikiweka kwenye purple tunaweka kwenye purple.
Ngoja Horace, nenda taratibu kwanza.
Yes, naam, naam.
Unajua ni mwanasayansi, kuelezea najua ni kipaji chako. Hii unavyoizungusha hivi, mtu anaweza kufanya akiwa popote duniani, imradi tuko kuna internet.
Yes. Popote duniani imradi kuwe kuna internet.
Okay?
Yes, so nikichange hapa to blue itakaa blue, nikiweka hapa kwenye blue bahari itakaa blue bahari, nikiweka green itakaa green, nikiweka yellow itakaa yellow.
Wow.
Pia feature nyingine nzuri zaidi ni unaweza ukabadilisha ukachange brightness. Yes, naweza kukuonyesha hapa, naweza nikachange brightness. Nikipunguza brightness utaona mwanga unapungua.
Mwanga unapungua.
Yes, kwa hiyo kama sisi wengine, mimi na mdogo wangu mmoja ambaye ukizima taa analia sana, ni mtoto mchanga. So yani ukimwachia mwanga mkali kama hivi utakuwa unamuumiza macho. Kwa hiyo unakuwa unapunguzia mwanga kidogo ili apate mwanga fulani wa kulalia kama hivyo unavyoona. So ni teknolojia nani zaidi?
Nikurudishe nyuma kidogo Horace.
Yeah.
Umesema hivi hiki kispika na hivi vitu vyote umefanya mwenyewe.
Mwenyewe, yeah.
Kuna kitu gani? Yaani kuna uchawi gani upo kwenye hii taa ambayo ukimwambia Alexa kwa mdomo, Alexa analeta taarifa kwenye taa, alafu taa inabadilika?
Yes. Naam.
Kwa nini? Hem, tupunguze huu mwanga kidogo.
Okay, naweza kukuonyesha kidogo eh? Yes. Kikubwa cha haraka haraka ambacho kiko hapa ni teknolojia ndogo sana, sio kubwa kihivyo. Kinachofanyika hapa, hivi vitu vinaongea vyenyewe kwa vyenyewe. Wanasema machine talk with machine. So if mimi nakupigia kwa simu, taarifa zako kweli nitaenda kwa simu, ila siwezi nikakupigia kwa simu ukapokea kwa mkono, hapana. Kwa nikipiga kwa simu itaenda kwenye simu. Kwa kinachofanyika hapa, kuna data ambazo zinatoka kutransfer kwenye redio ambapo mimi naziongea, ambapo nikitransfer kwenye redio zenyewe zinaenda kuongea na taa. Kwa hiyo zitakuwa hizi zenyewe zinaongea zenyewe kwa zenyewe kwamba mimi nimeicommand hii, hii inaenda kumcommand taa, hii taa iweze kufanya hicho kitu kinachokitaka.
Kwa mfano mimi ambaye huyu Alexa nijui, naweza nikamwambia hapa kwamba Alexa zima hii taa na ikazimika.
Yes, unaweza ukajaribu.
Hebu tuje. Alexa, turn the light off. Turn the light off.
Inafikiria kidogo. Yes.
Bedroom isn't responding.
Umeona kwa mfano
Please check its network connection and power supply.
umeongea neno ambalo ni pana zaidi, umesema lights, so ikaanza kukagua taa zangu nilizoweka chumbani wapi, afu ikasema ziko off.
Okay.
So unabidi useme kwamba hii taa nimeipa jina living room. So ukisema living room ndio inaweza ikakufuata. Kwa hiyo unaweza ukajaribu pia.
Okay. Hebu mwambie.
Yes. Alexa, turn off living room.
Aha.
Yes,
Kwa sababu hii ni taa ya chumbani, sio ya sebleni, sorry.
ya sebleni, yes, sio ya chumbani.
Sio ya chumbani.
Yeah. Sasa ndio maana imeweza kusumbua.
Okay, hapo nimekuelewa.
Na taa hii unaweza ukaweka timer pia, ukapanga muda kwamba iwake. Hiyo ni feature nyingine ambayo tumeongezea karibuni kwamba unaweza ukaipa muda kwamba nataka kila saa 12 taa iwake, nataka kila saa 12 taa izime. So unaweza ukapanga huo muda pia ukaangalia na taa yako inaweza ikazima. Na ukitaka kufanya hivyo unaingia tu hapa, utaingia hii sehemu hapa, itaload, itakupa sehemu ya time, uta click on. Ukisha click on utapanga muda, kama hapo itakwambia ni saa ngapi, saa ngapi PM. Ukishapanga muda wako halali yenye itakuwa inafuata huo muda ambao umeupanga hapo, imradi taa iweze kuwaka. Kwa mfano naweza nikakuonyesha mfano, tukiweza kubonyeza kwenye time tukapanga sasa hivi ni saa Ya, sasa hivi ni saa 5, ni saa 5 na dakika 27.
Tupange saa lolote tu.
So tunaweza tukasema saa 5 na dakika tuseme na dakika 28 taa iweze kuwaka. Na sasa hivi tuko AM.
Na rangi nataka labda ni ya blue.
Okay. So tukishasema hivyo tutasema save. Tukishasema save tutakuwa tumeacha taa. Kwa hiyo tukisema on, taa itafika ndani ya masaa haya tu ambayo tumeyapanga, itajiswitch off yenyewe.
Yenyewe
Yes. Unaweza ukaangalia hapa.
Huyu Alexa, kitu gani kingine anaweza akafanya ukiachana na lights?
Anafanya vitu vingi sana. Unaweza ukamuuliza swali lolote akakujibu. Pia unaweza ukamuuliza mambo yote ya kuhusu siasa, news. Unaweza ukamuuliza play music for you. Unaweza ukapiga naye story, mcheze games together. So anaweza akafanya vitu vingi zaidi ambavyo mtu mwingine anaweza akafanya, kama mimi na wewe tunaweza tukazungumza kama hivi kama rafiki.
Kwa mfano kwa sasa hivi, sorry na kukatisha.
Yes.
Kwa mfano sasa hivi kuna issue ya Russia kule.
Hamna shida? Yeah.
Alexa anaweza kuwa anajua hizo detail
Yes, anaweza akajua kabisa kwamba nini kinaendelea huko kwa sasa hivi.
za Russia.
Yes.
Hebu jaribu kumuuliza tusikie.
Yes, ngoja naweza nikakuonyesha, ngoja tuone. Yes. Alexa, tell me the news on CNN.
I'm not sure.
Kidogo imekaa vizuri. Alexa, give me my flash briefing.
Professor Horns, here's the latest from your flash briefing. In NPR News.
Live from NPR News, I'm Nora Raum. National Security Advisor Jake Sullivan is to meet with China's top diplomat in Rome today about the war in Ukraine. He's expected to warn China not to help Russia avoid global sanctions imposed to punish Moscow. Meanwhile, representatives from Ukraine and Russia are to hold another round of talks today on the conflict. Russian forces attacked a military base in Ukraine yesterday, about 15 miles from the border with Poland. Officials say at least 35 people were killed and 134 people were wounded. NPR's Ryan Lucas is
Na unaweza kumkatisha?
Yes.
covering the war from
Alexa, stop. Yes, kama hivyo unavyoona, yeah.
Seriously? Kwa anaweza kunyamaza na anaweza akakusikiliza na akajibu.
Na akanisikiliza na akajibu.
Vitu gani ambavyo anaweza akajibu?
Yes, naweza nikakuonyesha, naweza tukauliza hata maswali ya darasani, mathematics, vitu vyovyote. Kwa mfano naweza nikajaribu mathematics ikatupa calculation. Alexa, 1 plus 1 plus 2 plus 1 plus 2, 2 plus 1 plus 2 plus 10 plus 1 plus 1 plus 2, 2 plus 11.
The answer to your calculation is 41.
Easy. Computer wanakwambia no one try to compete with computer.
Maki ulivyokuwa unamwambia nimeona umemwambia kwa haraka.
Yes, na yeah, ni computer kaka, kwa hiyo iko very ina learn chap zaidi.
Mbona yeye amejibu hizi alafu
Pia naweza nikauliza swali jingine la kisiasa. Alexa, who is president of Tanzania?
The current president of Tanzania is Samia Suluhu.
Staki.
Yes, kwa hiyo ni kama hivyo, naam.
Horace, are you serious kabisa? Hii kitu umetengeneza mwenyewe?
Yeah.
Brother, are you sure?
Yes, kabisa. Yeah. Na achana na hapo, inaweza ikafanya vitu vingi, inaweza ikajua hata tuko mkoa gani. Inaweza ikasema, Alexa, what is the capital city of Tanzania?
The capital of Tanzania is Dodoma.
Yes, capital city of Tanzania is Dodoma. Alexa, what is the business city in Tanzania?
Here's something I found on the web. According to ukesays.com, Dar es Salaam is the largest commercial city of Tanzania.
Yes, kama unavyoona.
Hakuna alternative huyu Alexa kaongea kwa Kiswahili?
Kiswahili kipo, ila changamoto ipo kwamba tunatakiwa tuongee na BAKITA ili BAKITA aweze kututengenezea, maana ndio baraza la Kiswahili, atutengenezee tunaita dictionary ya mfumo wa code ya Kiswahili, mradi tuweze kuembed humu ndani. Ndio maana unaona hata ukilearn kitu kwa Google kutumia Kiswahili inapata shida sana kuiongea. Unasikia labda habari, unasikia aba ali, yani haina ile lafuzi ya Kiswahili, so inabidi tutengenezewe ile language ya Kiswahili halisi, ile kodi, imradi tukiweka, imradi Alexa itembee nayo kama hivyo unavyoona.
Kuiongea.
Yes.
Horace, nikikuona na kuona ni mtu ambaye una uwezo mkubwa sana kichwani.
Naam.
Nirudi kwenye hii sauti hapa.
Yes.
Nimeona ukiuliza inakwambia asante si professor nani?
Hollands.
Horace.
Yes.
Umejiita professor humo.
No. Ya, kwa sababu kwa vitu nilivyokuwa nimefanya vingi na kwa teknolojia kubwa niliyokuwa nayo na maswali ninayouliza ina recognize kwamba huyu anakuwa niko katika level fulani. Yes. So kwa mfano hapa naweza nikauliza, naweza nikakuonyesha mfano, Alexa, who I am?
Professor Horrence, I already recognize your voice.
You see? So inakwambia kwamba wewe ni Professor Hollands kwa sababu sauti yako nime recognize. Kwa sababu ninavyoongea sana naongea nayo, tunaulizana maswali fulani ya kisayansi makubwa zaidi, kwa hiyo ikapata ile arrangement kwamba mimi ni nani, ikawa imeweka kwamba huyu jamaa kwa haya maswali aliyonipa anaonekana yuko katika level ya professor.
Vitu gani unataka kulifanyia taifa lako la nyumbani hapa la Tanzania? Hilo la kwanza. Lakini la pili, umesema una kampuni inadili na nini?
Yes. Yes.
Na hii kampuni lengo lake kubwa ni nini huko mbeleni?
Yeah. Cha kwanza kabisa tukianza na swali lako la mwanzo, ninatarajia kufanya nini katika nchi yangu? Nina mambo makubwa ambayo nataka nifanyie hii taifa. Cha kwanza kabisa tumeona teknolojia bado tunadharaulika sana kwenye teknolojia. Tunaona kampuni kama Smartcode, tunaona kampuni kama Magila Tech inafanya vizuri zaidi. Kwa tunaona kampuni kama Soma App ya kaka yetu Isaya Yunge inafanya vizuri zaidi. Sasa tunataka tuungane katika mambo haya ya teknolojia ili mradi tuweze kufanya hii taifa letu likae mbali sana katika masuala ya teknolojia. One day na sisi tutakuwa kama China, tutakuwa kama US, tutakuwa kama Ukraine, tunaangalia na teknolojia nzuri zaidi, tunaangalia kama Urusi. So tunataka tufikie huko na sisi siku moja tunatangazwa kwamba Tanzania imefikia uchumi mkubwa sana katika masuala ya teknolojia, inakuwa ni swali zuri zaidi. Na swali langu la pili ni na kampuni ndio ambayo inaitwa HOP Tech, na kampuni yangu sana sana najihusisha na mambo ya teknolojia, ila sasa hivi nimejihusisha sana kujibase katika masuala ya electronics. Tuna device ambazo tunazitengeneza zinaitwa smart home devices. So tuna kitu kinaitwa HOP Smart Home Devices. HOP Smart Home Devices ni device ambazo unaweza kuweka ndani ambazo zinaweza zikafanya nyumba yako nzima kuwa katika masuala ya smart. Kama ninavyokuonyesha, unaweza kucontrol taa, unaweza kucontrol curtains, fridge, yani vitu vyote ambavyo vimekuzunguka wewe unaweza kuvigeuza na vikawa smart kabisa bila mashaka yoyote. So unaweza ukawasha taa, unaweza ukaongea na friji, unaweza ukaongea na kingamuzi, unaweza yani unaweza ukafanya vitu vingi zaidi, ndio maana tunaita smart home devices. Yani yes, kwenye kingamuzi nimetengeneza some kingamuzi ambacho unaweza kucontrol nacho kwa kutumia voice.
Kingamuzi unaongea nacho kivipi hapo?
Unaweza ukaniambia, unaweza ukaiongelea kwa urahisi zaidi ukaambia labda Alexa, turn on smart TV, or Alexa, turn on channel, change to channel to TBC, Alexa, change channel to Zuku, Alexa, yes, change the channel to Clouds, Alexa, change the
Kwa mdomo?
To control a video device with your voice, you need to connect it first.
channel. Yes, umesikia kama ime nani kidogo imeenda kuisikia.
In the Alexa app, go to Settings, and then TV and Video to get started.
Yes. Yeah. Umeona kama imenielekeza kabisa jinsi gani naweza nikai control kile kingamuzi na hii system ambayo tuko nayo hapa.
Unaposema kingamuzi, una kingamuzi ambacho umetengeneza?
Yes, kabisa kabisa, kingamuzi kabisa.
Inawezekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan amepata bahati ya kuona hii interview.
Yeah. Yes.
Ukipewa nafasi ya kukutana naye, vitu gani utamuomba mama akusaidie? Kwa sababu nikikuona naona una uwezo mkubwa, wewe ni mwanasayansi sasa.
Yes.
Nikikuangalia wewe ni mtafiti ambao umeweza kutengeneza vitu kama hivi, serikali ikikuwezesha na kuona mbali, yaani kuona ni mmoja wa watu bilionea wa hapa nyumbani.
Naam. Yeah. Yes. Naam.
Umepata nafasi, mama huyu hapa, kitu gani ambacho unaweza kumwambia au kumuomba mama akusaidie?
Cha kwanza kabisa nitamwomba nisaidie kueneza kampuni yangu kuanza kufanya kazi, I mean kwa uwekezaji zaidi kwenye mambo ya kupata hela, kuweza kununua baadhi ya facilitations kama machines, components baadhi, tuendelee kufanyia hizi experiment ziwe kubwa zaidi, ziweze kuwa product kubwa, imradi ziweze kuingia sokoni. Pia nitamuomba azidi sana kuendelea kuangalia vipaji vya vijana wenzetu, pia wengine ambao wako mtaani, imradi tuweze kukuza zaidi uchumi wetu wa Tanzania. Unaambiwa China ilivyoanza kutengeneza uchumi wake iliangalia masuala ya teknolojia zaidi, imradi iweze kufanya nchi iwe mbali. Tunaangalia kama nchi Dubai ni nchi kubwa ambayo imeendelea kiteknolojia kama tunavyoona mama alienda kule Abuja, aliona mambo mengi sana ya kiteknolojia. So tukitaka tuweze kukua kiteknolojia zaidi, kukua kiuchumi, lazima tuweze kuwekeza kwenye teknolojia zaidi. So tukifanya hizi teknolojia ziwe viral, mama akisupport zikaenda viral, tunaweza tukatengeneza wanateknolojia wengi sana ambao tukaweza kufanya uchumi wetu ukakua zaidi, na tunaweza tukatengeneza Tanzania ikawa ya viwanda kama kauli yetu ya kauli mbiu yetu ya nchi kwamba tunafanya Tanzania iwe ya viwanda. Tunaweza tukatengeneza viwanda vingi na tukaweza kutengeneza uchumi mkubwa sana. Kwa hiyo ningemwomba tu mama aweze kusaidia vijana wenzetu, aweze kutusaidia tuweze kupata soko kubwa sana katika masuala haya ya teknolojia, tupate wawekezaji, tuwe na sehemu maalum ya kuweza kusupport teknolojia ziweze kufika mbali zaidi.
Chomoza, a hub of hope.